Ya maisha. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wanafunzi wake, ndio tuambiwa sisi kwamba salamu ni chombo katika vyombo vya kuzoesha na kutengeneza nyoyo hata watu wakapendana. Hal adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Hivi hamuko tayari nyie nikakuelekezeni kitu mkikishika sawa sawa hicho, si kwamba itakuwa mmeamkiana tu, si kwamba itakuwa mmeombeana dua tu, lakini mtatengeneza mapenzi kati yenu. Haya, ikitokea uchuro ndio tumesalimiana, hiyo salamu itatoka moyoni. Maana tumesema salamu alaikum ni dua, inawezekana tukaombeana kutwa mara milioni, sio 10 tena. Mbona vyuma legei? Wanafiki. Salamu hazitoki ndani. Siri ya mafanikio Allah humulika ndani ya nyoyo, na ndio maana alipotoa tangazo laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, nini kile fa'alima ma fi qulubihim. Masahaba walitangaziwa kuwa wameridhiwa na Allah kwa sababu Allah aliwapiga x-ray nyoyo zao, akaona wanachokisema ndicho walicho nacho. Wakati unamwambia ustadhi sika salamu alaikum, kweli imetoka mdomoni au ile salamu alaikum inafuatana na usu shezi wapi tu
Swali Mtume Muhammad.
Inatoka salamu ukabusu mkono pengine na ukamnyanyukia ile ya kisanii sanii, unajifanya kaja Sheikh Jongo, shekhe wetu nasema shekhe wapi tu toka pale. Salamu zetu haziwezi kutoka. Mabwana, password ya maisha. Mungu hawezi kutuamrisha jambo likawa halina maana. Waislamu wa leo ukweli wetu ni mdogo. Leo inafika mahala, niliongea na mtu siku kama nne zilizopita, inafika wakati watu wanakaa bwana, twende kwa Sheikh Isa Othman tukatengeneze jambo, tuchukue hela. Yule si mpuzi, mpuzi ajitambue hela anatoa, ukimwambia tu anatoa hela. Yaani watu wakisaidiwa wanamwona anayesaidia mpuzi, alafu ukionana mnapeana salamu, twende kwa Sheikh Kwela, yaani yule ukimtandika maneno, yaani yule jamaa ajitambui, anatoa tu hela. Lakini akikutana naye asalamu alaikum, hii shida. Tuwe wa kweli kwenye dini, tutafanikiwa kwenye maisha. Habari ya kuridhika maisha yawe magumu eti tukafanikiwe peponi, sijui washehe wapo, mimi sina uhakika, lakini vipi tutapata noti? Tupendane, tupeane salamu za kikweli, zitoke ndani ya nyoyo, grisi zipatikane, maji ilegee, mipango ipate kwenda. Haiwezi ikaenda mipango mambo yakawa mazuri kama fedha hakuna. Maisha haya sio maisha ya kina Sayyidina Abubakari wala sio maisha ya kina Sheikh Yakubu bin Khatibu kwamba wanafunzi na muhindi wanapeleka gunia 10 za mpunga kwa shehe. Maisha haya shehe tafuta mwenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaitwa Sheikh Muharram MZIWANDA au jeshi la mtu mmoja. Sallallahu ala Muhammad. Wakati Sheikh Muharram akizungumza, tumewapokea wageni wengi sana, wengine wanajulikana, wengine hatuwajui, lakini naamini hakuna mtu asiyemjua Sheikh Walidi mwenye mkoa wake. Asaliwe Mtume Muhammad. Lakini pia mjumbe wa baraza la ulama Mufti London, kwa wale ambao tunahudhuria maulidi hatuhitaji kujua ni yupi, kwa kila mmoja afahamu hadhara yetu ni kubwa, inahitaji taadhima kubwa kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupate mlango wa tatu tunaopeleka Chamazi kwa Sheikh Tembela.
اللهم صل وسلم.